Lakini hayafuati mantiki. Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu. Unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda humpendi, unamkimbia bila sababu, anakutazama kwa matumaini, lakini macho yako hayaoni thamani yake. Mbona moyo wangu unanitesa hivi? Nampenda asiyeniona, ninamkataa anayenia. Hii ni adhabu gani ya mapenzi? Unayempenda hakupendi, na anayekupenda humpendi. Mapenzi yamekuwa mzunguko, kila mtu analia kwa siri. Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo, ningependa anayenipenda, lakini hisia hazisikii ushauri, zinachagua zinavyotaka pole pole.
Kama hujazijazia na mimi.
Unaona haya wewe.
Sasa
Nijaze mwenyewe.
una roho nayo taja mbaya.
Basi mti. Kwa kuwa tu nitajibandika mwenyewe.
Ambandike mimi. Kutia kumbe kumbandika ambandika.
Nimekuuliza kwa ibandika mwenyewe.
Mbandike mbandike basi aishi.
Wewe nakubandika lakini hujashikilia kwa kuzunguka na mimi.
Yaani sirudi. Mwanzo huko alivyochoka.
Ah, chichi liko na nani?
Sitakuja ukipate.
Unaona haya wewe, labda nchi yako ndani.
Wewe mcheza kuja akifate shauri yake mwenyewe.
Kwa nipata 200 za kukulia. Unaona kwa mwendo wa kazi.
Ukaenda kuja achilia achilia kazi. Songe bangi tuko nyumbani. Haraka. Sasa mbona baki nyuma? Enda pole pole tu. Hebu twende huko. Mimi mwenyewe ninasinywa. Nachoka kaa nini? Sirudi mwanzo.
Mambo tu
Unaona una shida gani?
taratibu, kwani si kama nilivyokuelezea, lakini nimekumisi sana tangu ile siku nikuache ukienda shule. Si unione tu kwa huruma jamani,
Hivyo hujaelewa wewe. Huruma gani ambayo itaka kutoka kwangu?
sio hivyo. Na wewe ndio chaguo langu pekee, si unajua mimi ndio chaguo langu, wewe ndio nimekuchagua kwa maisha yangu. Chaguo la maisha yangu. Wewe kubali tu siku msichana
Eti ndio msichana mmoja ya maisha yangu niliyomuona. Mimi sina mpango kuwa na wewe wala sitakuhitaji katika maisha yangu.
Ah, shika hela.
Pesa yako sina haja nayo wala sikuhitaji. Pesa niko nazo nilizonazo zanitosha, sina haja na hiyo yako.
Siwe hivyo naye, sio hivyo.
Sina haja nayo.
Sasa ndio wakataa.
Labda siku moja itachoka kumfuata asiyenitazama, na nitamgeukia yule aliyesimama.
Saida. Ah, Saida. Nani? Saida. Sio hivyo. Mimi utakuja kufikiria baadaye.
Hebu usisumbue.
Angalia.
Wewe, mimi nafika nyumbani mimi bado tu hujafika.
Mbona tulikuwa naja?
Waja ndo nini? Yaani kutoka nguo chakula hujafika wewe.
Choo.
Mambo yangu hakuhusu.
Saida.
Haya.
Saida. Yaani dada yako anamtesa sana. Naomba uongee naye, huenda akakusikiliza. Kweli mimi nampenda kweli dada yako.
Yaani hivi mimi kutoka mwache kule kumbe ndo uko naye ndo maana umemchelewesha.
Haki ya Mungu, yaani nampenda dada yako serious, na nikikwambia hivi ujue tu mimi nampenda. Nampenda dada yako, yaani yeye ndio nimemchagua kwa maisha yangu. Naomba tu uongee naye, huenda atakuelewa, sawa? Huenda atakuelewa.
Ndipo.
Utakuwa unakula vizuri. Wewe ongea na afu utakuwa unakula vizuri, sawa? Wacha tufanye deal na wewe, sawa? Sawa.
Haina shida.
Ah, sawa, wewe fanya hivi. Wewe chukua hii hela, utaangalia cha kufanya, sawa?
Sawa.
Ah, si baadaye.
Haya.
Eh, itakuwaje lakini nitajaribu, haitanishinda. Dada nakupenda.
Unayempenda kupendi.
Yaani unajua mimi simpendi. Niking'ang'a asikii. Nakwambia alimfinya kama. Huwezi mwambia kitu akaelewa. Kila siku hapa kwetu, kila siku hapa kwetu. Yaani yule mtu ambaye akikataliwa hawezi kubali kukataliwa. Yaani ana inadi ile mbaya.
Wasema wewe, si mimi jana nilikutana naye pale karibu na kwetu, namshangaa mawazo, mara yaji nunia nunia mijishavu. Najiuliza nini? Haya, saa mimi nilivyomwona hivyo nikaa namuuliza, jamani, una nini? Yeye ananiambia ah, mimi nampenda ule Mariamu, nampenda. Nikamwambia we sasa umwambie tu ukweli, sasa kuniambia chenye kinaendelea mimi. Huyo akaenda zake,
Atajipanga naye.
lakini yohuzunisha mwenzako maskini.
Ah, wewe nao ushaanza kumtetea.
Ah, si hivyo lakini naye mwenzako maybe yakupenda kweli, ndo maana
Sio hivyo mvipi sasa? Atajipanga, ashaanza kudumisha upendo kwa mamake ama kwa ndugu zake mpaka nipende mimi.
hata kama
Atajipanga na shida zake, sina haja naye mimi.
haya, mi sina la kusema sasa, utajua mwenyewe na huyo mvulana.
Wewe sipendi ujinga nini? Mambo ya nini? Mambo yangu yakuhusu wewe. Wewe vipi wewe? Wapata watu wantulia anza kujishikia shikia watu wewe, tuheshimiane.
Si hivyo lakini
Eh, sio hivyo vipi? Wewe, tuwekeane heshima, la sivyo wewe.
Hey, mwanipa raha nyinyi. Ah, ah.
mwambie mwenzako jamii.
Mwenzako ninajaribu kumwongelesha alivyojibiwa, yani siwezi ongea tena zaidi ya hapo.
Kusema kweli, mi nampenda sana Mariamu. Tangu siku ya kwanza nilipomuona
Ninasema sitaki kelele, kila mtu aende zake, naona pashashinda. Inuka uende.
Mariamu, moyo wangu nakupenda sana.
Sitaki kusikia.
Lakini mbona unakuwa hivi? Yani kila siku unanisuta.
Lakini nini?
Si unipe japo dakika kidogo tu nizungumze na wewe.
Sitaki. Inuka uende.
Please, tafadhali nakuomba tu nisikize japo dakika kidogo. Mimi mwenzako nakupenda.
Unajipya? Unajipya?
Ipe ni mapenzi nayo kwangu na mapenzi ya dhati.
Wewe nikikwambia kitu huwezi elewa, si ndio hivyo?
Sasa sielewi.
Nenda.
Tafadhali.
Nenda. Anenda. Unajua mwezi ambao kitu mkaelewa mpaka muoneshe vitendo.
Maskini mwanaume wa watu.
Wewe kama hapa ukija huwezi ongea stori zingine, stori zako ni hizo za yule. Usije tena.
Dada, lakini sisemi vibaya, sio vizuri.
Ninakwambia tayari. Ukija kama una stori zingine usije hapa.
Mbona unakuwa una roho mbaya hivyo wewe?
Ipake rangi iwe nzuri.
Hebu fikiria kama ni wewe mwenye unafanyiwa hivyo.
Mfikirie kipi? Kuna kipi cha kufikiria?
Haya, sawa, mi hata sisemi lengine tena, au mapenzi yenu siyaingilii tena, maana akiingilia naambua mimi oo, nasema vibaya.
Inuka nikusindikize maana hapa.
Nataka basi niinue cho. Haya, Sindikize. Haya, utakuja lini tena? Mimi naachana nazo, wewe ndo warejelea rejelea tu hizo stori za wewe jirani.
Nilienda kwa Mariam nikiwa na matumaini, nikakuta Brenda pembeni, nikahisi wivu moyoni. Mariam aliniia kwa hasira na maneno makali,
Sema utakuja lini nyumbani kwetu?
akanisukuma chini, mapenzi yakawa kama ajali.
Sawa.
Mama nyumbani anasema ati waleta mke.
Haya, hata nasikia ingine.
Haya sawa dada, mimi acha niende nyumbani nikafanye 1 2 3, tutakutana tena siku nyingine.
Haya, nisalimie wote, ambaye nitakuja.
Haya.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge. Moyo wangu si jangwani la haja, nimekujia kwa dhamira iliyo safi.
Mbona kwa mshafu kama umetoka shimoni?
Ndio hivyo dadangu.
Shida nini Ajio?
Dadangu, naona kwamba hii dunia imegeuka, yani imenilalia mimi.
Kwa nini? Mbona unasema maneno makali hivi yenye mafumbo?
Ndiyo utayaona kwamba ni rahisi, lakini kwangu si rahisi kabisa.
Tatizo nini kwani Ajio?
Tatizo langu ni kubwa sana. Vile unavyojua, Mariam nampenda sana. Kuna siku nimeenda pale kwenda kumuona angalau nizungumze naye, lakini alipweka sana, yani ni kama mtu ambaye yani anijui na kama mtu ambaye hajainiona kutoka nyuma, lakini kwa kweli moyo wangu bado unampenda. Hata sasa hivi nimetoka pale hivi unavyoniuliza, nimeangushwa chini, sijui nifanyeje.
Mbona utisike kwa mtu ambaye hakupendi? Wanawake kibao humu duniani. Utisika kwa Mariam msichana mmoja tu ndo anakufanya mpaka unachafuka hivyo? Hata mimi ukinitaka niko tayari.
Ni vyema unavyoniambia hivyo, lakini moyo wangu nampenda Mariam peke yake na siko tayari kumwacha. Kila wakati namuona kwenye ndoto zangu.
Yule Mariam mimi namjua. Ana mtu wake na wanapendana sana. So wewe nakuona unang'ang'ania pale hadi unachafuka. Eh? So uachane na yeye tu, utakuja jua bure, bado mwenyewe mtoto mdogo. Hmm? Si wenyewe watu wako wanawake wako kibao. Mimi mwenyewe ndo nakwambia mimi niko hapa, lakini bado unang'ang'ania Mariam. Achana naye, ana mtu wake.
Salma, unanionaje hivi? Unaniona kama malaya ama unaniona kama mtu ambaye sijielewi? Yaani kumpenda unaona kwamba yani nimechukua nafasi yako? Salma, usiwahi siku nyingine kuniambia hayo maneno. Pumbavu mkubwa.
Huu naye sijui ana shida gani? Unang'ang'ania Mariam na mimi kwani mimi nina shida gani? Nina tatizo gani? Hmm? Yeye anang'ang'ania Mariam hapa kila hapa na hapa Mariam, Mariam. Mariam mwenyewe hakupendi.
Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu, unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda humpendi, unamkimbia bila sababu, anakutazama kwa matumaini, lakini macho yako hayaoni thamani yake. Mbona moyo wangu unanitesa hivi? Nampenda asiyeniona, ninamkataa anayenia. Hii ni adhabu gani ya mapenzi?
Mwanangu. Haya,
Niambie mwenzangu, kutoka asubuhi ulipoondoka hapa, umetoka na umerudi umenuna. Haya, watoka wapi? Haya, niambie watoka wapi mwanangu? Ha?
Mama, nilikuwa kwa kina Omi.
Kwa kina Omi ufuata nini kwa kina Omi?
Kwa kuwasalimia tu.
Yaani kutoka asubuhi uende kwa kina Omi mpaka saa hii ndio unanijia hapo uniambie kutoka kusalimia.
Sasa mama, unajua unanipa pressure kutoka juzi, sasa mpaka nashindwa kukaa na.
Nakupa presha ya nini? Wewe una lako jambo wewe. Kwa kina Omi huko kutoka asubuhi mpaka sasa, ana nini huyo Omi?
Kwani Omi si ni rafiki yangu mama?
Hata kama rafiki yako lakini umtoka wewe asubuhi hapa sasa hii ndio unakuja hapo unaniambia rafiki yako.
Kwani
Ana matatizo gani huyo Omi?
lakini mama,
Lakini nini?
mi nimekuwa mtu mzima sasa, unapo niweka ndani kila wakati mi sifurahii.
Kukuweka ndani kila wakati ufurahii. Mimi si kwamba nakuchunga wala nini, lakini sasa wewe njia zako ukitoka waenda, ukirudi ni asubuhi, ukija jioni. Nini chenye kinakuhangaisha?
Mama, uliniambia mimi nitafute mke, umesema kwamba mi nimeficha ungo. Sasa wewe unataka nikae ndani nikae, sasa nitapata wapi?
Sasa kutafuta kuku, utafute kuku kabla watafuta jogoo la kuku mwanangu. Si ungeniambia tu nikakutafutia mchumba kuliko kuhangaika asubuhi na jioni.
Mama, mambo ya kutafutiwa wachumba ilikuwa ni kitambo. Saa hii mimi niache, mimi nitapata mwenyewe.
Mwanangu, mimi hapa kijijini mimi najua wasichana wazuri wako, nitakutafutia mwanangu, kuliko kuhangaika uende huku na huku.
Mama, unajua mpaka nachutia tu kucha hapa. Sasa unaniambia mambo mengi, si uniache mimi, nikishindwa nitakwambia. Mama, unajua
Sasa ndio uenda, hebu kaa hapa.
mimi niko ndani
Yaani ukuja sasa hivi ndio waondoka, uenda. Haya, huyu mwanamke umepata ambao umetafuta kutoka asubuhi mpaka sasa hivi ndio waja, yuko wapi mwanamke?
Sijapata, si ndio natafuta mama.
Ah, mwanamke utafuta hivi, ungeniambia mama, mahali fulani namuona mwanamke mimi amenipendezea, nitakwenda kufanyia uchumba mwanangu kuliko kuzunguka kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mama, uniambie nitafutie mke.
Mimi nataka kutakia mazuri.
Mimi hata hayo mambo mimi mama, hapana.
Ah, mwanangu. Jamani. Hai. Acha tuone huyo mchumba.
Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo, ningependa anayenipenda, lakini hisia hazisikii ushauri, zinachagua zinavyotaka polepole.
Hey, baby, mambo.
Yaani muda wote huo mpaka saa hii saa 6 ya kusubiria.
Nilikuwa nimetumwa na baba, ndio maana nimechelewa kidogo.
Kwa hivyo mimi sifai, si ndio? Mimi nikiweka time yangu maalum ndo natuma. Hiyo ni haki kweli? Ama una mwingine? Maanake siku hizi sikuelewi.
Hapana, mi sina mwingine, nakupenda wewe tu peke yake, si unajua.
Najua nini? Wewe niambie kama unaye mwingine kule, maanake siku hizi umeanza kunipiga chenga.
Si hivyo mpenzi wangu, niko na wewe tu peke yake, niamini.
Si hivyo ni nini? Sio hivyo. Ah ah. Hapo sasa sio kukuamini. Hapo napiga mahesabu twende kule shambani kule tukachune maembe tukileta hapa nyumbani. Kama ulikuwa una mambo mengine ya kufanya,
Ehe, hapo ndo nilikuwa napataka, na vile nimehamisi au maembe, twende.
basi inabidi tuondoke tuwahi kabla jua halijakuwa kali.
Ah, basi twende.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge,
Twenda na wapi sasa?
si jangwani.